Mrs. Njoo huku Nandy. Wow. Eh bwana, ni kweli leo ilikuwa ni siku yenye kheri sana, siku yenye furaha. Mambo kwanza.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Hongera kwa kupendeza.
Nashukuru.
Hongera kwa kupendeza ndugu yangu. Leo ilikuwa ni siku ya furaha kabisa.
Asante, asante sana. Ndio.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii siku ya leo?
Namshukuru Mungu, nashukuru ndugu na majamaa na marafiki wote ambao wamejitokeza kuungana na sisi. Pia nawashukuru Bonatv kwa kufanya siku hiyo ya kipekee. Kwa hiyo nashukuru ndugu zangu wote, familia, jamaa, marafiki. Lakini kikubwa namshukuru Mungu kwa sababu binti yangu amekuwa Mkristo rasmi.
Leo binti yako ameweza kuwa Mkristo rasmi na kuna uitikio wa watu ambao wameweza kuitika. Nini ambacho kimejengeka kichwani kwako kutokana na kitu ambacho kimefanyika siku ya leo?
Kikubwa ambacho naendelea kukiona ni kwamba watu wengi wana imani na sisi kwa sababu mara zote tumekuwa tukishirikiana nao toka kwenye harusi mpaka sasa kwenye uzao wa binti yetu na tunavyoendelea kumkuza. Kwa hiyo ili kuendelea kuilinda hii imani na kuifanya iendelee kuwepo ni pamoja na kuendelea kuishi na watu vizuri, lakini na sisi wenyewe kukuza upendo wetu na kudumu na kudumu zaidi na zaidi ya.
Ulikuwa unatamani labda siku moja kuona binti yako na yeye anafuata fani ambayo baba au mama anayo?
Hiyo ni mipango ya Mungu. Mimi nitatamani kumuona anatimiza ndoto zake na anafanya kitu ambacho ana passion nacho na anakipenda kwa mlengo wake na kwa wakati atakavyokuwa. Dunia inaenda kwa kasi sana, vitu vinabadilika kila siku. Kwa hiyo kwa wakati wake, kwa fursa atakayoiona na kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekijalia ndani yake, nitamsupport kwa kile ambacho yeye anakiweza na anapendezewa kukifanya, atakuwa na passion nacho. Kwa hiyo tampushi kuona namna gani anaweza kutimiza na kufikia ndoto zake kwa kadri nitakavyokuwa nimebarikiwa. Ya.
That's true. So watu wengi wana shauku kufahamu jina la ubatizo wa mtoto. Je, anaitwa nani?
Watafahamu tu, watafahamu, yeah.
Kwa nini limewekwa kificho?
Lijawekwa kificho, litafahamika, ni wakati tu, wakati wake bado, lakini litafahamika jina, sio shida. Yeah.